Maana huyu ni rafiki yangu, sasa tunafanyaje?
Mimi nakusikiliza wewe.
Maana hapo mimi nashindwa machaguzi, nakosa raha sasa, kwa sababu la nikihisi rafiki yangu anakosa raha kwa ajili yake. Wewe unaonaje?
Lakini usiwaze sana, achana naye kwa maana mimi simpendi.
Kweli? Sure.
Kweli.
Sawa. Achana naye.
Nakupenda wewe.
Basi hamna shida, hata pia mimi.
Lakini kwani yule rafiki yako na mimi wa muhimu ni nani?
Mimi naona wewe.
Usaliti mara mbili, moyo wangu umevunjika, rafiki mpenzi wote wamenigeuka.
Cha kukuambia Saidi, nilikumisi, ulikuwa uonekani, sijui kwa sababu gani ulikuwa unipigii simu.
Simple sana, wala hakuna tatizo lolote, ni ubize tu. Unajua sisi wa vijana wapambanaji tunaenda kuopoa mchanga mtoni, tunaangalia reli, tuna matreni yakipita tunajaribu kuhesabu behewa. Ndio maisha yetu sisi maskini. Tutawezana na matajiri?
No, usiseme hivyo kwamba maskini. Wewe sio maskini. Maskini ni yule mwenyewe hawezi, ana miguu, hawezi kwenda kutafuta. Lakini wewe unaweza kutafuta, sio maskini. Sio changamoto hiyo.
Unachokizungumza huko sahihi, lakini natamani iwe hivyo unavyosema. Ila jambo la msingi ni ndoa yetu. Na hiyo nimeipania sana.
Sawa.
Do you marry me?
Lakini umeandaa nini na nini?
Vitu vingi sana. Kwanza kitanda nimekiandalia maua, nimeandaa ng'ombe wawili kwa ajili ya kupeleka kwenu, vitu vingi. Sababu kila siku na kusifia kwamba Catherine chembamba cha kuvalia mkanda, body language, toto mweupe, toto anawaka. Kwa nimewasifia sana mpaka ikafikia hatua mamangu akasema hivi, basi upendo wangu umehamishia kwa mwanamke. Nikamwambia ya, yaani ule upendo wote uliokuwa unanipenda nimehamishia kule, maana kule nanyonya, ila sijamwambia kwamba nanyonya, ila nilikuwa namuelekeza moyoni. Ila sio maisha yako vizuri tu mama.
Nilikumisi.
Wala usiwaze.
Nilikumisi sana.
What? Nini tena hiki? Hizi si ndala za Catherine zinafanya nini kwa Dennis? Kwani nagonga wanipokelei? Ngoja nipige simu. Mbona wananichanganya?
Samahani, salio lako halitoshi kupiga simu au umezuia matumizi bila bando.
Tulikaa meza moja tukapanga ndoto, ukanita bro mbele za watu wote, ukasema nitulie.
Hivi baby, yule mjinga akija kujua kwamba kisima alichokichimba yeye afu kuna mtu mwingine anachota maji, unadhani itakuwaje?
Si rahisi hivyo baby. Siri ya watu wawili, sidhani kama kuna mtu mwingine anaijua. Yaani kuhusu hilo ondoa wasiwasi kabisa.
Naogopa.
Au usiogope kwa sababu mimi chenyewe najua yule mshenzi kwanza hawezi kunifanya chochote kile.
Nimefurahi kusikia kutoka kwako.
Au usijali kwa sababu mimi najua naweza nikafanya chochote kwa ajili yako.
Kweli?
Kwa hiyo hawezi kufanya chochote kile.
Nakupenda.
Sijali, nakupenda pia.
Namchukia yule mbwa ila ajui tu.
Usijali, mimi najua.
Sawa, nimekuelewa.
Kwa hilo ondoa shaka kabisa. Mimi namudu kabisa 100%.
Machozi yanatoka kimya kimya,
Asante baby.
Sikonde, tuendelee na mambo yetu sisi kwa sababu hawezi kutubabaisha chochote yule.
nabaki na maumivu yasiyo na sauti. Usaliti mara mbili, ndoto zangu mmeziiba, mnafurahi kuanguka kwangu. Mapenzi yako yalikuwa tamu, leo yamekuwa sumu ndani ya damu. Nilikuamini kama ndugu wa damu, nikakupenda kama pumzi ya moyo. Sikujua kicheko chenu kilificha siri ya maumivu yangu, ya maumivu yangu. Tulikaa meza moja tukapanga ndoto, ukanita bro mbele za watu wote, ukasema nitulie, kesho yetu tusikate tamaa. Lakini gizani mkashikana mikono. Nilikuamini kama ndugu wa damu, nikakupenda kama pumzi ya moyo. Sikujua kicheko chenu kilificha siri ya maumivu yangu, ya maumivu yangu. Tulikaa meza moja tukapanga ndoto, ukanita bro mbele za watu wote, ukasema nitulie, kesho yetu tusikate tamaa.
Mungu wangu, moyo unashindwa kuvumilia kabisa. Ina maana Dennis ananisaliti na Catherine, na yeye ndio mtu wa kwanza ambaye amekuwa akinipa moyo kwamba nikimuoa yule mwanamke ni furaha kwetu wote. Ah, hii kweli ndio dunia sasa. Kicheka na nyani unavuna mabua. Walipokuwa wakifurahi nilihisi kama vile wanaenjoy sana kwa kuwa mtu na shemeji yake, lakini isha kwa too much.
Mkinipanga nikiwa nimewapa moyo, nilikuwa daraja la mapenzi yenu.
Fresh.
Unaonekana una mawazo sana, nini shida?
Hapana, sina mawazo.
Shida.
Isipokuwa nimekumbuka msiba wa marehemu babu yangu, maana mwezi kama huu ndio alituacha, kwa hiyo unanipa simanzi sana.
Pole nayo bwana, alishakufa bwana. Potezea.
Fresh, basi hamna noma.
Sikujua mnanivusha kwenda maangamizini. Ewe mshenga wangu, rafiki yangu, kwa nini uligeuka kuwa kivuli cha maumivu yangu? Mpenzi wangu, pumzi yangu, kwa nini ulinichoma mkuki kwa siri? Usaliti mara mbili, moyo wangu umevunjika.